Tangaza na NYTV kwa habari mbalimbali, matangazo ya kanisa, matangazo ya huduma, matangazo ya biashara na chochote ambacho unatamani Watanzania wakijue. Tangaza na NYTV, kituo bora cha matangazo. Tupo Tegeta Nyuki. Kwa mawasiliano zaidi tupigie
0712 45 52 52 au 0688 13 19 14.
NYTV, kituo bora cha matangazo.
Mtazamaji wa NYTV, uhali gani? Ninaamini uko vizuri na uko salama kabisa. Unaweza kuwa unajiuliza Esther leo mbona yuko kwenye mavazi kama daktari hivi? Yes, tuko hapa katika hospitali ama kituo cha afya kinachofahamika kama Mwanga. Kituo cha afya hiki kiko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, na ili eneo linafahamika kama Mtambani. Hichi ni kituo cha afya ambacho kinatoa huduma nyingi katika eneo hili, na hawa ni wadhamini wetu katika kipindi chetu kizuri cha afya ya mwanao. Sasa basi, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu, lakini pia kuona huduma mbalimbali na nyingi ambazo wanazitoa mahali hapa. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa, weka notification ili wewe wa kwanza kabisa kuweza kuona basi kwanza huduma zinazotolewa. Yamkini una ndugu na jamaa wanaishi maeneo ya huku Mlandizi, ukawaelekeza, ni kituo kizuri sana cha afya. Sasa basi tunaingia ndani, tutaenda kuongea na wenyeji wa hospitali, wao watatuambia vizuri kabisa kiutaalamu huduma zote ambazo zinatolewa hapa. Hapa hapa NYTV, mambo mazuri kweli kweli, tunajali afya yako. Karibu kufuatana na mimi. Na mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana, naamini bado unaendelea kutufuatilia. Kama nilivyokuambia pale nje kwamba tunaingia ndani kuonana na daktari ambaye na yeye anahusika katika hospitali hii katika wilaya ya Kibaha, na huku tuko eneo linaloitwa Mtambani. Hapa ni hospitali ya Dr. Mwanga, ndio tuko hapa. Tayari daktari ni naye, wewe fuatilia tu kwa makini sana, yeye atatuambia yeye ni nani, atatupa taarifa zote muhimu, huduma zinazotolewa katika kituo hiki cha afya. Karibu sana daktari, habari yako?
Salama.
Mtazamaji angetamani kufahamu wewe unaitwa daktari nani?
Kwanza kabisa napenda kushukuru NYTV kwa kututembelea. Naitwa Dr. Karata, mimi ni clinical officer hapa Mwanga Dispensary.
Asante sana. Labda daktari, kituo hiki cha afya unaweza ukaona kumbukumbu labda kina muda gani toka kimeanza?
Kimeanza mwaka 2015. Tulianza na staffs wachache, lakini tunamshukuru sasa hivi Mungu tunaendelea vizuri na staffs bado tunao wengi.
Na kwa upande sasa wa wagonjwa, ukiangalia mwanzo na mpaka sasa hivi kuna maongezeko yoyote labda?
Maongezeko ni makubwa, na kwa sababu ya jinsi ya huduma zetu tunavyofanya, tunashukuru sana kwa ushirikiano tulionao baina ya wafanyakazi, ukarimu wetu na jinsi ya utoaji huduma wetu umetufanya tupate wagonjwa wengi. Tulianza na wagonjwa wachache sana, almost 5, 10 kwa siku, lakini siku hizi tunapata wengi sana.
Hapo hapo labda mtazamaji anayekutazama angetamani kufahamu vizuri, kwa sababu ni mwenyeji huku, location nzima ya hospitali, labda ukamwambia eneo ilipo hospitali, kwa sababu tunatazama na watu wengi, wengine wako nje ya Dar es Salaam, wengine wako mikoa mbalimbali, labda kuna siku wanaweza wakawa huko maeneo ya huku na wakatamani kufika hapa hospitali. Wape maelekezo vizuri, mtu akitaka kufika hapa anafikaje?
Okay. Mwanga Dispensary ipo Mlandizi, district ya Kibaha. Ukifika tu Mlandizi stendi unaweza ukachukua usafiri wowote, mfano bodaboda wanaweza kukuleta hapa. Ipo Bagamoyo Road, barabarani kabisa, unaweza ukaipata.
Sawa daktari, moja kwa moja labda mtazamaji aweze kufahamu sasa huduma zote ambazo mnazitoa kwenye hiki kituo, gharama na kila kitu.
Okay.
Okay. Kwanza huduma kubwa ambayo ni kumuona daktari. Kumuona daktari ni bure kabisa na ni masaa 24 huduma zetu, na wakaribisha wote. Tukienda kwenye huduma ya vipimo, tunafanya vipimo vya aina nyingi. Tunapima malaria, mkojo, wingi wa damu, kipimo cha full blood picture, tunapima kipimo cha HVS, tunapima saratani ya shingo ya kizazi, tunapima tezi dume, tunapima pia vipimo vya hormone na vipimo vingine pia. Lakini pia tuna huduma ambayo inapatikana kila Jumamosi, ni ya kumuona daktari bingwa. Tunawakaribisha wote kwa ajili ya hizo huduma.
Asante sana. Labda pia tungependa kufahamu, umesema ni huduma ya masaa 24. Kwa hiyo hapa huwa mnalaza, labda tungejua mgawanyiko sasa wa hizo huduma mnazozitoa, labda kuna watoto au ni mnalaza kwa mtindo upi?
Okay. Oh, okay. Hapa tunalaza pia watu. Ni generally kama nilivyosema awali, tunalaza watoto, watu wazima, wanaume kwa wanawake. Wodi pia zipo zimegawanyika kwa watoto, wanaume na wanawake, lakini pia tuna private wards pia.
Asante sana. Labda tungefahamu kwenye upande wa gharama, je, mnatumia bima au ni malipo ya keshi?
Sisi tunatumia cash. Gharama zetu ni nafuu sana, tukianzia kwenye upande wa vipimo hadi kwenye kulaza. Pia gharama ya dawa ni gharama nafuu sana, tunawakaribisha wote.
Asante. Labda hapo kwenye dawa, maana unakuta mara nyingi hospitali zingine mtu anaweza akatibiwa kila kitu matibabu, alafu kuna baadhi ya dawa zikakosekana. Labda kwenye hiyo eneo ya dawa, nyinyi kwenu mmejitahidi vipi kuhakikisha mteja wenu anapata huduma zote na bila kuambiwa kanunue dawa duka lingine?
Okay. Tunamshukuru mfamasia wetu kwa sababu pia yeye anatufundisha vingi kwenye upande wa dawa. Dawa tunazo za aina nyingi sana na tunajitahidi tuwe na zile kila aina ya dawa ambayo tunategemea mteja wetu anapata. Kwa hiyo hatuna ile tabia ya kusema tafuta dawa nje, kwa sababu dawa zinapatikana famasi kwetu.
Asante. Tofauti ya hospitali ama kituo cha afya cha Mwanga na vituo vingine ni nini?
Okay, tofauti kubwa ambayo inasifika kwa wengi ni ukarimu wetu, utoaji huduma wetu na uharaka wetu katika jinsi ya utoaji huduma. Tunategemea mtu akienda private hospitals asikae zaidi ya dakika 5, 15 hadi 20 kwa ajili ya kusubiri foreni kwa kuingia kwa daktari. Lakini sisi hapa tuna maintain muda sana, tunaenda na muda sana, na pia kwenye kwenda na muda tunatoa huduma sahihi na tunakuwa makini sana kwenye huduma zetu. Tunatoa kwa ukarimu na upendo pia.
Asante. Labda daktari, labda kuna siku pengine mmeshawahi kupokea mgonjwa ambaye hakuridhika na huduma, labda na ikitokea changamoto kama hiyo huwa mnafanyaje?
Changamoto zipo kwenye kila aina ya biashara au niseme kazi. Wagonjwa wa hivyo wapo, huwa tunapata wagonjwa ambao hawaridhiki pia, tunapata wagonjwa wakorofi pia, tunapata wagonjwa wa kila aina ambao ni kitu cha kawaida. Huwa tunatumia upole wetu, ukarimu wetu jinsi ya kuongea naye. Lakini pia huwa tuna sanduku la maoni, wanatoa maoni yao, tunapenda kusikiliza wagonjwa na ndugu zao pia, kwamba ni sehemu gani ambao hatujaenda sawa au hajaridhika na huduma yetu kwenye hiko kipengele, na tunajitahidi kubadilisha.
Mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mazungumzo yetu katika hii hospitali. Na kama nilivyokuambia pale mwanzo, hawa ni wadhamini wa kipindi chetu kizuri cha afya ya mwanao. Tumekuja hospitali, tumejiridhisha na tumeweza kuona huduma nyingi ambazo wao wanazitoa. Sasa ni wewe tu ambaye uko pengine uko Dar es Salaam au uko mikoa mingine au uko tu maeneo haya ya Mlandizi na ulikuwa unawaza utapata wapi hospitali. Hapa kuna madaktari bingwa, wamesema kuna madaktari wa watoto, wanawake kujifungua, na tutakuonesha hivyo hivyo vyumba, tutakuonesha hizo wodi, kila mahali tutaenda maabara. Lengo tunataka tukuhakikishie tu kwamba hapa katika hiki kituo cha afya cha Mwanga wanatoa huduma bora, na sisi NYTV tunajali afya yako. Labda daktari, neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama.
Okay, asanteni NYTV kwa kututembelea kituo chetu. Tunawakaribisha watu wote, karibuni sana, karibuni kwa ushauri, karibuni kwa maswali yoyote aliyekuwa na ushauri kwa ajili ya jinsi ya kuboresha huduma yetu, pia tunapokea ushauri, lakini pia nawakaribisha mje kwenye huduma zetu. Tunawapenda sana, karibuni sana. Pia tuna namba ya simu ya kituo ambayo ni 06 54 95 57 04.
Chetu hapa watu wanajifungua, Na wanafanyiwa upasuaji wa kupata mtoto. Na tunazo pia wodi nzuri za kisasa ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya mama. Na mama hapa anajifungua akiwa kwenye chumba cha peke yake bila kuchangamana. Na tunalaza hapa, na kama ambavyo utaona utapotembelea katika wodi zetu, kila mgonjwa analala kwenye kitanda chake ambacho kiko separate, hakuna kuonana na mtu mwingine, unakaa peke yako, self contained. Chumba ni kisafi na huduma ni safi. Kutoka Tabora wanakuja hapa. Yeah.
Asante sana. Na umesema pia kuna madaktari bingwa. Labda angetamani kufahamu, unajua mtu mwingine akisikia tu daktari bingwa anaweza akabaki sasa mimi ni mwanamke au huyu bingwa kwenye magonjwa yapi? Labda unaweza ukatuambia ili mgonjwa anapokuja hapa ajue kabisa kwamba mimi nina shida fulani na uhakika wa kumpata huyu daktari.
Magonjwa mengi ya kibingwa ambayo tunashughulika nayo ni kwa mfano magonjwa ya tezi dume kwa wale wanaume ambao wamefikia kupata ugonjwa wa kushindwa kukojoa. Lakini pia tunashughulika na magonjwa ya wakina mama ambao hawajapata watoto. Lakini pia tunashughulika na magonjwa sugu kama magonjwa ya sukari na magonjwa ya presha. Yote yanapatiwa matibabu.
Mtazamaji, huyu ni daktari ambaye tumetoka kuongea naye na umemsikia vizuri. Hizo ndio huduma ambazo anazitoa. Na sisi NYTV tuko hapa na tutakupitisha maeneo yote hayo. Utaona hivyo vyumba anavyovisema, tutaenda huko leba, tutaenda huko maabara, bila kusahau yeye na kituo chake ndio wadhamini wa kipindi chetu kizuri cha afya ya mwanao. Kwa hiyo tegemea kukumbushwa mara kwa mara. Namba za simu ametaja, tutaendelea kukukumbusha wewe ambaye unatufuatilia kutoka mbali. Yamkini kuna siku utakuja Mlandizi na ukapata changamoto ya kiafya, usiwaze. Hospitali ni moja tu, kituo cha afya Mwanga, kituo cha afya. Mungu akubariki sana mtazamaji wa NYTV. Bado tuko hapa hapa, tumetia timu na kambi yetu hapa kituo cha afya cha Mwanga. Tunataka sasa twende maabara huko tukaongee na mhusika wa maabara na kuona huduma ambazo wanazifanya huko. Baki hapo hapo NYTV, tunajali afya yako. Mtazamaji wa NYTV, tayari sasa tumeanza kuzunguka humu ndani ya hospitali. Tunapita sehemu moja baada ya nyingine ili tuweze kujionea huduma ambazo zinatolewa. Hapa tuko kwenye wodi ya wazazi. Huku ndio ambapo wamama wanatuletea marais wetu, wanatuletea maaskofu na wachungaji. Sasa basi tutaingia huku ndani tujionee kwa macho yetu. Wewe fuatana tu na mimi. Hapa sasa utuambie hapa tuko mwanzo ni nini hiki?
Sawa. Sawa. Hiki ni chumba maalum kwa ajili ya mama kujifungua. Chumba hiki mama anajifungua akiwa peke yake pamoja na wahudumu, mkunga na daktari wakiwa pamoja hapa. Hapa mahala kama unavyoona ni pasafi.
Mtazamaji wa NYTV, bado tuko humu na tumeshaonyeshwa chumba cha kwanza na tumeambiwa pale mwanamke ndo anakojifungulia akiwa peke yake, hamna usumbufu, yuko na madaktari. Daktari, tuambie, huku nako sasa.
Hii ni wodi ambayo ni maalum kwa ajili ya mama akishajifungua. Kama unavyoona wodi ni safi, mama ametandikiwa vizuri apumzike na mtoto wake wakati baada tu ya kujifungua. Yeah.
Safi, ni kweli mazingira ni masafi kweli kweli. Ukiangalia yanavutia. Na hizi nimeona hivi, aha, hivi ni kwa sasa kuna chuchu hapa, mtakuwa mnaelewa nikisema chupa za watoto, kuna sabuni pale. Sasa mmejipanga vizuri sana. Kwa hiyo ikitokea mzazi hana hivi vitu kwa wakati, mnakuwa nyinyi ndio mnamsaidia. Ni bure ama analipia?
Hivi vitu mama analipia, lakini halipii wakati huo anapokuwa anataka tu kuhudumiwa, atalipa baadaye wakati anapokuwa anaondoka. Wakati mama anaweza akahitaji pedi kama unavyoona pale au sabuni, vyote vinapatikana.
Tuambie, kuna labda kwa siku mnaweza mkapata wazazi wangapi ambao wakajifungua?
Kwa siku tunaweza tukapata wazazi wawili au watatu, lakini kuna msimu ambao ni mwezi Januari au Februari, mara nyingi wanakuwa wengi.
Kwa hata kwenye kupata watoto pia kuna msimu. Yaani kupata watoto kwa wingi, yani kuna miezi yake. Maana tushazoea tu mahindi yana msimu wake, hiki kina msimu wake. Kwa hata kwenye kupata watoto pia kuna msimu ambao wanawake wanajifungua sana.
Kuna msimu ambao wanawake wanajifungua sana kuliko msimu mwingine.
Ambao ndo miezi ipi hiyo?
Ya Januari na Februari.
Labda kama wewe daktari ushawahi kufanya tathmini ukajua kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini sio mwezi wa 8 wa 9?
Nafikiri inategemeana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa, kwamba wakati fulani pengine watu wanajamiana sana kuliko wakati mwingine.
Asante. Haya, mtazamaji wa NY TV, bado tuko hapa hapa katika kituo cha Mwanga, na hapa daktari tupeleke, tunaenda kwenye kliniki ya watoto.
Watoto.
Na kliniki ya watoto
Samahani kidogo tunaongea tu ila haina shida.
Sawa. Mtazamaji, hapa tuko kliniki ya watoto kama tulivyoambiwa na daktari, na tumekuja kujionea, na kweli tumekuta kuna watoto wamekuja kupima uzito, lakini nafikiri kuangaliwa maendeleo ya ukuaji. Labda daktari utuambie huku nako unaweza ukapokea watoto wangapi kwa siku?
Kwa siku huku tunaweza kupokea watoto 20 au 30.
Kwa hiyo hiyo ratio unaiona ni nzuri kwenye, kwa maana kwenye, yaani kwa maana kuna mwamko mzuri kwa wazazi kuwaleta watoto kliniki. Ni ratio ambayo iko standard ama iko chini ama iko juu?
Kwa kila siku tuna ongezeko za watu ambao wanakuja kupata huduma. Hatukuanza hivi, tulianza na watu wachache, lakini kadri siku zinavyoendelea watu wanaongezeka, wanaendelea kuja kwenye kituo chetu.
Na kumekuwa kuna hiyo changamoto kwamba wazazi wengi wakishajifungua hawarudi sana kliniki. Hii katika hospitali yako wewe unaionaje? Kuna mwitikio mkubwa kwamba watu wanajali kwamba watoto lazima waende kliniki mpaka ile miaka 5 inapofika ya mtoto kusitishwa mambo ya kliniki?
Hilo hatulioni kama ni changamoto kwa sababu watu tunawaelimisha na ile elimu wanayoipata ndio inayofanya wanaenda na wanarudi katika ule muda ambao tunakuwa tumewapangia.
Na labda ishai kutokea mzazi akaja, labda unaona mtoto kila siku anapokuja kliniki uzito unapungua, au changamoto kama hiyo ikitokea, mnamshauri nini huyu mzazi?
Kwa wale ambao tunagundua kwamba mtoto ana changamoto ya kutokukua, huwa tunakaa nao darasa maalum. Lile darasa maalum tunawafundisha namna ya kunyonyesha na namna ya vyakula gani ampe mtoto ili uzito wake uongezeke. Na pia tunampangia tarehe za kurudi mara kwa mara ili tufanye follow up tuone maendeleo ya mtoto.
Sasa hongereni sana, mnafanya vizuri kuwa na darasa maalum kwa ajili ya wazazi waweze kusaidia watoto waweze kupata lishe nzuri, lakini pia waweze kuongezeka uzito. Tunaenda kwenye wodi, bado tuko hapa hapa katika kituo hiki hiki cha Mwanga. Sasa hivi tunaenda kwenye wodi za watu wazima, huko tutaona wodi za wababa na za watoto pia. Kwa hiyo wewe endelea tu kutufuatilia hapa NY TV. Daktari wewe wa kwanza, unajua ni mwenyeji wetu. Tunaenda kwenye wodi ya watoto na ni mazingira ni masafi sana. Unajua mtoto bwana yuko very sensitive. Wodi ni nzuri sana na usafi ni mkubwa. Labda tungefahamu tu kwa siku unaweza ukapokea wanawake wangapi, na hasa changamoto nyingi huwa ni nini kwa mwanamke huyu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa tunapokea wakina mama kati ya 10 au 15 kwa siku. Magonjwa mengi ambayo yanawasumbua ni magonjwa ya kina mama. Kwa mfano kama magonjwa yanayohusiana na uzazi. Kwa mfano wale ambao ni wajawazito wanapata complications za ujauzito, lakini pia kuna wale ambao wengine wana magonjwa mengine ya uvimbe kama uvimbe maji, kama magonjwa kama fibroid, kama cyst, ni vitu ambavyo vinawasumbua kina mama na wengi wanakuja kutibiwa katika kituo hiki.
Haya, asante mtazamaji, tunaenda sasa hivi, tunaenda kwenye wodi gani?
Sasa tunakwenda kwenye wodi za wanaume.
Tunaelekea kwenye wodi za wanaume. Lengo ni moja tu, hawa ni wadhamini wa kipindi chetu cha afya mwanao. Sasa lazima tuhakikishe pia tunapata mazingira mazuri kwa madaktari, hospitali, lakini huduma zinazotolewa katika hospitali. Ili sasa tunapokuambia habari za afya unakuwa unaelewa, kwa sababu afya ni pamoja na mazingira. Tunaenda wodi za wanaume sasa.
Mtazamaji, huku hii ni wodi ya wanaume na daktari ametuambia hizi ni private ward. Naamini nikisema hivyo mtakuwa mnanielewa. Ni vile vyumba maalum ambavyo mtu anahudumiwa akiwa peke yake, analala akiwa peke yake, kitanda kizuri na choo. Pia hili nalo limekaaje? Kwa nini uliwaza kwamba wanaume wawe na eneo, yani kila mtu awe na sehemu yake private kwa ajili ya huduma?
Hii ni moja kati ya vyumba vilivyotengwa kwa ajili ya private room. Tumetenga vyumba vya private room kwa ajili ya wakina baba au wanaume, kwa sababu wanaume wengi wanapenda kukaa peke yao, hawapendi kuchangamana. Kwa hiyo tumewatengenezea sehemu maalum ambayo anaweza akahudumiwa na mke wake au akahudumiwa na ndugu yake kwa ukaribu, na wanaweza wakakaa hapa kama nyumbani.
Na pia mwitikio ukoje labda kwa wagonjwa ambao wanakuwa wanakuja hapa? Unaweza ukajikuta labda kwa siku umepata wagonjwa wangapi na wameweza kuhudumiwa wote kwa mara moja?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu wako watu wengi ambao wanapenda kuwepo kwenye room za private, na ukizingatia kwamba gharama ya kukaa hapa ni ndogo. Gharama ya kukaa hapa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kukaa hapa kwa sababu ni sehemu ambayo ni private. Na sio tu kwa ajili ya kina baba, kuna vyumba vingine pia kwa ajili ya kina mama ambavyo pia ni private, ambavyo mama anaweza akakaja akahudumiwa na baba na familia ikaja ikamuona kwa uhuru. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaitikia kupenda sehemu kama hivi.
Sawa, asante sana mtazamaji wa NYTV, tunafanya haya yote ili kukuonesha kwamba ukija Kibaha Mlandizi, eneo la Mtambani, kuna huduma nzuri sana zinatolewa hapa na wamejitahidi, wamegusa kila maeneo, wamama wajawazito, kliniki ya watoto, kina baba, kina mama, utake nini sasa? NYTV inajali afya yako. Hawa ni wadhamini wa kipindi chetu cha afya. Karibu. Mtazamaji, tumeingia kwenye wodi ya watoto tayari, na kama ambavyo unaona vitanda viko visafi, mazingira ni rafiki kwa mtoto. Si unajua mtoto anaweza akaja anaumwa afu tena akaenda kwenye huduma akarudi na ugonjwa mpya, lakini hapa wamejitahidi sana, mazingira yako masafi, yako kimya na ni rafiki kwa mtoto. Kwa hiyo sasa hata kama una mtoto wako huko nyumbani na huko maeneo ya huku, usipate naye shida kuhangaika utampeleka hospitali wapi. Angalia NYTV, tumetoka mbali, tumekuja kuchukua hapa kuangalia huduma ambazo zinafanyika hapa na sisi wenyewe tumejiridhisha. Kwa hiyo mtoto wako akiumwa, Mwanga Hospital ndio sehemu pekee. Daktari, kwanza mimi nikupongeze sana
Naam. Nashukuru.
kwa kuweka mazingira rafiki kwa wagonjwa wa aina zote.
Asante sana.
Labda sasa utuambie, watoto wengi wanaokuja hapa hasa wa maeneo ya huku Mlandizi hivyo, wanakuwa zaidi wanasumbuliwa na nini? Changamoto zao ni nyingi ni nini kwenye upande wa watoto?
Mengi ambayo yanapelekea watoto kulazwa ni yanahusiana na changamoto katika njia ya hewa. Ni magonjwa kwa mfano kama pneumonia, kwa mfano upper respiratory tract infection na magonjwa mengine ambayo ni magonjwa yanayohusiana na njia ya hewa.
Na matokeo yanakuwaje sasa baada ya watoto labda kuja wakiwa kwenye hizo hali na vifaa maalum vya kuwasaidia? Maana umesema njia ya hewa pneumonia, kuna wengine naona hapo watakuwa wanapata shida ya kupumua, labda kuna oxygen ambazo za kuwasaidia.
Na
Natamani kujua sasa ili anayetuangalia ajue kabisa kwamba hata mwanangu akibanwa usiku nikienda pale napata huduma zote ambazo zitamsaidia mtoto hali yake ya upumuaji kukaa vizuri.
sawa. Wakati mgonjwa tunapompokea huwa tunaanza vipimo pale mwanzoni tu, tunasema emergency. Sasa tunapoanza pale tunakuwa tunabaini pengine kwamba mtoto anahitaji oksijeni au la hahitaji oksijeni. Kwa hiyo tunaanza kufanyia uchunguzi pale tu mwanzoni tunapoanza kumpokea mtoto.
Lakini kama anahitaji, ikitokea anahitaji oxygen zipo.
Oksijeni ipo, na ikitokea kwamba pia anahitaji damu, tunacho hivyo vituo vingine vya jirani ambavyo ni vituo vya serikali, tunawapatia rufaa, tunawaisha kwa haraka ili kusudi wapate matibabu hayo.
Swali moja tu labda ambalo unaweza ukatuambia, labda kuna siku ulishawahi kupokea mtoto yani yuko kwenye hali fulani ngumu, lakini kwa huduma za hapa mkajitahidi yule mtoto mpaka leo yuko hai anaendelea na maisha yake, ambayo ilikuchanganya kidogo, lakini Mungu mwema mtoto akawa mzima. Unayoikumbuka?
Sio mara moja wala mara mbili. Mara nyingi tunapata watoto ambao wameshachelewa kupewa huduma. Na mtoto akichelewa kupewa huduma, mara nyingi kupata mshipa wake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ishatokea mara nyingi, na mara nyingi tunajitahidi kwa sababu hapa kuna wataalamu, tunajitahidi tunapata mshipa na mtoto anahudumiwa anapona.
Asante sana. Mtazamaji wa NYTV, ninaamini kwa hivi vitu vifupi vifupi tu ambavyo umeviona katika hii hospitali, utakubaliana na mimi kwamba hii ni miongoni mwa vituo bora vya afya. Sasa basi, kama uko Mlandizi na kwingineko kote, hebu siku moja ukiwa unaumwa au mtoto au mume wako au wewe mwenyewe au ni mama mjamzito umeshakaribia ile miezi yako ya kujifungua, usipate shida, usipoteze muda. Daktari hapa amesema kuna watu wanakuja wameshachelewa, kwa hiyo inapata pia shida kukusaidia. Njoo kwa wakati, huduma hizi zote ziko hapa. Tunaenda kumalizia maabara, tuone tu maabara ikoje, vile vipimo vipimo na nini na nini vyote vipo. Hawa ni wadhamini wa kipindi chetu cha afya ya mwanao hapa hapa NYTV, tunajali afya yako. Mtazamaji wa NYTV, kuna muda nilitoa barakoa, si unajua lakini sasa hivi sasa nimeamua kuvaa kwa sababu tunaingia maabara. Kuna harufu nyingi nyingi humo ndani na vitu vingi vinaendelea huko. So kwa usalama wa pua yangu nimeona nijivalishe barakoa. Kwa karibu. Kama ambavyo unaweza ukaona tayari tumeshafika maabara, na hapa tungetamani zaidi daktari yule anayehusika huko kwenye maabara tuongee naye hapa, tumuulize ulize vitu viwili vitatu, lakini tuko tayari maabara. Huku ndio ambako vipimo vyako vyote vinafanyiwa, alafu wewe unakuwa umekaa nje kule unasubiri majibu. Huku ndio chumba chenyewe cha kuleta majibu ya maswali yako.
Karibuni.
Asante, habari yako?
Salama vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema.
Mtazamaji, tayari tuko maabara, ila kabla ya yote ndugu yangu, ngoja nivae gloves, maana si unajuaga maabara huko. Sawa. Hai, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani? Mtazamaji angetamani kufahamu.
Kwa majina naitwa Frank Andrea Mkweche, ni mtaalamu wa maabara kwenye kituo cha Mwanga. Hii ni kituo cha afya, ni kituo cha afya cha Mwanga na kitengo changu mimi ni maabara, mtaalamu wa maabara. Karibuni.
Haya, yeye ni mtaalamu wa maabara, kwa hiyo wagonjwa wote wanaofanyiwa vipimo, vipimo vinakuja huku, huku ndio majibu yanatoka, ndio sasa unajua unywe dawa gani baada ya hapo. Sisi tunatamani tukufahamu, labda kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuonesha watazamaji zile huduma mnazozitoa hapa katika kituo hiki, lakini lengo la kupita mpaka maabara, tunatamani tu kumhakikishia kwamba ni uhakika kwamba ukija hapa huduma zimekaa vizuri na kila kitu kinafuata utaratibu wa kitabibu.
Sawa sawa.
Sasa huku tuko maabara, labda tungepitia pitia baadhi ya vitu ambavyo unatamani kutuonesha.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi natamani kujua hiki ni nini, sijui maana hata mimi sijui.
Hichi hapa ni hemoglobin. Hichi kipimo kinahusika na upimaji wa wingi wa damu. Kwa hiyo tunaweza kujua mtu ana damu kiasi gani kupitia hichi kipimo. Ndio.
Na hiki hapa.
Na hichi hapa, hii inaitwa Gluco Plus. Hii tunaweza tukatambua mtu wingi wa sukari ya mtu katika damu yake. Tunaweza tukatambua kupitia hichi kipimo ambacho kinaitwa Gluco Plus.
Hivi asante sana.
Ndio.
Sasa mimi nataka tu kufahamu kitu kimoja. Unajua watu wengi wakiwa wanaumwa kuna baadhi ya vipimo wanaviogopa. Kwa mfano kile kipimo cha malaria kile kisima. Hivi hapo naona vipo, unaweza ukashika ukatuonesha, naona vipo, lakini natamani tu tuviongelee kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwani hakuna vipimo vingine ambavyo yaani unaweza ukatumia kupata nini, kupata damu ili uweze kupeleka kwenye kipimo mpaka tu hichi chenye kuumiza?
Pata blood. Tunatumia hichi kwa sababu ni rahisi. Matumizi yake ni rahisi. Hapa mtu ukiwa unampima malaria, kuna njia nyingi, unaweza ukachukua damu nyingi kupitia syringe ukampima mtu, lakini hii ni njia rahisi kwa sababu malaria pia haihitaji damu nyingi.
Labda unapokitoboa, maana hata mimi nishawahi kupima. Yaani hakiwezi yaani hakitoboi mpaka huko ndani sana au inakuwaje?
Hapana, hapana. Hichi tunaona kimewekwa kwa makadirio zaidi. Kwa hata unapompliki mgonjwa hivi, hakiwezi kikaenda deep sana.
Haya, kuna hivi vichupa hivi. Nimevaa gloves na sio kugusa jamani leo. Hivi vichupa huwa naona wakati mwingine ndio mnatumia kuwekea damu, si ndio?
Yeah.
Sasa yani kwa nini hichi kina rangi nyekundu lakini hichi hapa kina rangi ya purple? Tofauti ni nini? Ili kumhakikishia sasa huyu mtu ameleta damu yake yote ni sijui ni mnaweka damu kote, lakini je, tofauti ni nini kwenye hivyo vifuniko cha chekundu na cha rangi ya nani ya purple?
Hichi kifuniko chekundu hichi tunasema ni empty tube. Yaani kwamba ndani hakuna reagent yoyote ile. Kwa mtu hii ni fresh wound, ni fresh blood ambayo tunaitumia kupima. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo tunatumia kupima na sample yake haka tunaikaga humu kwa ajili ya kupata ile fresh blood. Na hii hapa, hii humu ndani kuna reagent ambayo inasababisha damu isigande. Sasa na hii pia matumizi yako tofauti. Hichi hapa tunachukua sample kwa ajili ya kupima baadhi ya vipimo, na hichi pia tunachukua sample kwa ajili ya kupima baadhi ya vipimo. Sio hatuwezi tukatumia nani tibu moja kupima nani vipimo vyote.
Huku baadhi ya vipimo tuvijue kwa majina, hata kimoja kimoja tu.
Hii tunaweza tukachukua kumpima mgonjwa, kwa mfano labda tunaenda kumcheki full body picha, tunaweza tukachukua hii purple tube tukaenda tukamcheki mgonjwa kwa kupitia hii hapa. Pia hii tunaweza tukaenda tukapima baadhi ya vipimo kama hii Widal test, pia tunaweza tukatumia hii hapa kwa ajili ya kwenda kumpima.
Widal test haina Kiswahili yake.
Widal test,
Typhoid.
yeah, typhoid, yes.
Sawa mtazamaji, na mimi huku kuna vitu naondoka navyo, kwa hiyo ukikutana na mimi huku hapo unaweza ukaniuliza uliza. Hiki cha mwisho kiko wapi? Hiki tujue. Hiki ni nini?
MRT. Hii hapa ni MRT. MRT ni kipimo cha haraka zaidi cha malaria ambacho sasa nadhani kinatumika maeneo mengi sana.
Hivi hicho kina tofauti na kile cha HIV?
Kuna tofauti. Hichi ni kwa ajili ya malaria tu. Mtu ana cha.
Na akisemi uongo, maana kuna watu walijua zamani ilikuwa mtu ukipima leo malaria unachukua majibu kesho. Sasa hivi eti ukipima dakika 5 tayari. Kinakuwa na ukweli kweli?
Kina ukweli 100% na hichi majibu yake unapata ndani ya dakika 15. Tunakuwa tushapata majibu ya hichi kipimo.
Haya, asante. Wale madaktari wenzangu wale wa kule mtaani, mmesikia kinatoa majibu ya ukweli. Maana kuna mwingine sasa, nimepima ni dakika ngapi tu. Jamani, kimethibitishwa. Kabla tujaingia ndani, hapa kuna dustbin. Hizi ni dustbin eh?
Ndio.
Hiyo imeandikwa
Infection.
high infection waste.
West.
Maana yake
Maana yake ni taka hatarishi zaidi.
hapa infection waste.
Hizi ni taka ambazo sio hatarishi.
Okay, kwa hiyo kuna taka ambazo sio hatari.
Ni hatarishi lakini sio hatarishi sana.
Sio hatari sana, okay.
Sio hatarishi sana.
Non infection waste.
Hizi maana yake ni taka sio hatarishi.
Okay.
Na ni infection.
Mfano kama nini? Hiyo taka ambayo sio hatarishi nataka kuijua.
Kuna gozi hizi ambazo kwa mfano labda ile MRT unaweza ukaikata ile cover lake la juu unaweza ukadampo humo, au kama kuna makopo yote ya juice, maji, karatasi ambazo hazina madhara yote tunazidampo humo.
Aha, hazina madhara. Haya, mtazamaji, tunaingia ndani baba. Ngoja uanze wewe maana mimi mgeni. Unajua ukiwa huko unasubiri majibu, haujui vipimo vyako vimepimwa kwenye mazingira gani. Wakati mwingine unaweza ukasema hivi kama wananidanganya hivi majibu yangu, lakini sisi NYTV tumeingia. Tumeanzia nje na sasa hivi tuko ndani. Mazingira ni masafi sana. Yaani huwezi kusema kuna michanganyo michanganyo. Sasa hapa kuna mashine, mimi leo nitajua pamoja na wewe wote hatujui. Sasa hebu tuambie Frank.
Ndio.
Nikianza kwenye mashine, sawa, tuanzie kule.
Tuambie hiyo mashine huko inasemaje? Inadili na nini zaidi?
Hii hapa ni mashine ambayo inaitwa ni microscope, kwa Kiswahili tunasema ni hadubini. Yaani ni mashine ambayo tunatumia kupima vipimo mbalimbali ikiwemo malaria, mkojo. Tunaweza tukapima kwa kutumia hii mashine.
Mimi nataka kujua, umesema kule kuna kile kipimo cha malaria cha dakika 15.
Yes, ndio.
Lakini huku tena kuna hii darubini unatoka tena ya kupima, unaweza kupima pia malaria.
Sawa sawa.
Tofauti yake ni nini?
Hii hapa tunatumia blood slide. Blood slide maana yake kuna vislide fulani. Kuna slide ambazo wakati tunachukua blood ya mgonjwa specimen tunaweka kwenye ile slide, pia tunakuja tunaipima huku. Hii ndio inaitwa blood slide. Ni tofauti, ile ni MRT.
Aha. Sawa.
Ndio.
Na mashine nyingine hapa?
Hii ni mashine ya full blood picture. Tunacheki mfumo mzima wa damu katika mwili wa binadamu. Tunaweza pia kutambua shida ambayo ipo kwenye damu yake, na pia nadhani tunakuwa tumepata jibu zuri la kwanza la kujua huyu mgonjwa anasumbuliwa na shida gani kwenye seli za damu. Ndio.
Sawa. Hii mashine inahusika na nini?
Hii mashine tunasema ni biochemistry. Hii mashine inahusika na upimaji magonjwa ambayo yapo katika ini, pia katika figo. Tunaweza tukatambua kupitia hii mashine.
Sawa. Inayofuata?
Hii pia nayo ni biochemistry. Hii inahusika sana kwenye hormones kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Pia tunaweza tukajua huyu mtu kama ana shida ya tezi dume, tunaweza tukajua kupitia hii mashine. Pia kama mama ana shida ya kwenye uzazi, kwa issue ya kupata ujauzito, pia tunaweza tukatambua kupitia hii mashine.
Hebu ngoja niulize swali, kama utakuwa sawa utalijibu.
Ndio.
Umesema kuna hicho kinatoa majibu labda ya tezi dume.
Yeah.
Mnatoa nini kwa huyu mwanaume ili mkilete huku muweze kujua kama ana tezi dume? Lakini pia kwa huyu mwanamke mna nini kinacholetwa? Maana mtu malaria damu, sijui UTI mkojo. Huku kwa mwanamke kujua kwamba huyu mama ana shida, ni nini kinachopimwa huku?
Kwa upande wa mwanamke au kwa upande wa hii tunachukua blood.
Kote sasa hapo tuambie. Aha.
Lakini kinachopimwa ni serum au plasma. Yeah.
Kwa damu ndio inayotumika kupima, hiyo ni nini sasa, tezi dume?
Hiyo ni tezi dume.
Na hiyo kwa mwanamke?
Muda mwenyewe pia tunachukua blood. Tunachukua blood ambayo ni damu kwa Kiswahili. Tunakuja kupima katika hii mashine, tunaweza tukajua tatizo la huyu mwanamke anasumbuliwa na nini.
Kwa hiyo damu kumbe ina vyote yani ina majibu karibia kila kitu.
Karibia kila kitu.
Sawa.
Hii urinalysis mashine tuna maana halisi ya urinalysis mashine maana yake ni mkojo kwa kina. Tunapima vitu vingi katika mkojo, sio UTI tu. Ila UTI ni combine ya hivyo vitu ambavyo vinapatikanika kwenye mkojo, ikiwemo hata glucose tunapima kupitia hii mashine. Kuna glucose, kuna pH, kuna nitrate pia tunapima kwa kupitia hii mashine ya urinalysis.
Kwenye ini mnapima nini ili kujua shida, yani huyu mtu ana shida kwenye ini?
Kwenye ini tunapima blood.
Ah, ni damu pia.
Tunapima damu, tunajua kwamba mtu ana shida kwenye ini, na anamhamasisha daktari pia kujua kuweza kumpatia huduma huyu mgonjwa. Ndio.
Sawa. Ndio hivyo vyote huko.
Na hii hapa, hii ni H. pylori. H. pylori maana yake ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hii nayo tunaweza tukatumia stool, tunaweza tukatumia serum au tunaweza tukatumia plasma. Yaani maana ya serum na plasma tunazipata kwenye damu. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hivyo vitu kwa ajili ya kujua mgonjwa kama ana shida ya vidonda vya tumbo.
Sawa.
Ndio.
Sawa, asante. Mtazamaji wa NY TV, naamini kabisa kwa sehemu kubwa utakuwa umeelewa. Unajua, kabla hatujaanza kukuambia mtu labda anayeumwa ini dalili zake ziko hivi, anajisikia na vile na hiki, ni vizuri pia ukaanza kuona kwanza mazingira basi hata hivyo vipimo vinapofanyika. Tumeweza kuongea na kaka Frenki, mtu wa maabara, na ametuambia vitu vingi sana, na naamini kabisa utakuwa umejiridhisha. Kwa kama utapata nafasi, pengine unaumwa, kuna hizo changamoto ambazo amezitaja hapa, kuna mambo ya wanawake, kujua ugumba, tezi dume wanaume, sijui kupima ini, sukari, pressure, vyote vinapatikana katika hii hospitali ya Mwanga huku Mlandizi. Kwa hiyo ni wewe tu kufanya maamuzi na kuja kucheki. Lakini pia sio lazima uumwe ukazidiwa. Kufanya check up ni muhimu. Njoo ufanye afya yako. Mwanamke, njoo angalia kizazi chako Kiko salama au kuna changamoto? Kwa sababu ukijua mapema itakusaidia kufanya treatment au kufanya matibabu haraka zaidi. Mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana. Ninaamini umefuatana na mimi toka nilivyoanza kukuletea taarifa na ripoti, lakini pia kukuonyesha kwamba hii hospitali ya Mwanga iko Mlandizi na iko hai. Kwa nini iko hai? Kwa sababu tumekuonyesha huduma zote, lakini pia tumepata kusikia daktari ameongea kila kitu ambacho kinafanyika na tumeona kwa macho sisi NYTV, lakini ndio maana tumeruhusu na wewe uweze kuona. Sasa basi, kaa tayari. Kipindi cha afya ya mwanao kitakuwepo hapa hapa NYTV, na lengo ni moja tu, kuwafahamisha Watanzania na watu wote duniani ambao wanatutazama kupitia NYTV. Tunatamani wajue changamoto za kiafya, chanzo, lakini pia kujua namna gani sasa umeshakutana na changamoto ya kiafya, uanzie wapi, utokeje, unawezaje kuwa salama tena, kuyafurahia maisha. Ndio maana tukaona basi ni vizuri tuweze kufika katika kituo hiki kwanza, tujionee mazingira na huduma zote, ili tutakapoanza kuongelea masuala ya afya uwe na picha kamili kwamba okay, kumbe natakiwa kutulia katika NYTV ili niweze kupata mambo mazuri natakayojenga familia yangu mimi mwenyewe na watoto wangu. Mimi nikutakia wakati mzuri. Kama huja subscribe, subscribe, weka notification pia, na ukiweza kushare, share na marafiki zako, kwa sababu hichi ni kipindi cha kijamii, kinakuhusu wewe, kinanihusu mimi pia. NYTV tunajali afya yako. Wakati mwingine.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.